Na kwenda eneo jingine kujiendeleza kimziki. Lakini pia ukimya kwa upande wa wasanii kwa sasa hivi ukoje?
Mm.
Ngoma hazitoki na ukimya huu mpaka lini? Kwa sababu yaliyopita yamepita, si ndio? Lakini pia kukosekana kwa wasanii wa Tanzania kwenye tuzo za Grammy, nakumbuka ni kitu ambacho
Ah.
mashabiki wakafurahi eti safi.
Tuseme wote, tusikitike wote.
Hii inaashiria nini? Asikitika peke yako, mimi sijasikitika.
Eh. Lakini unapokuja kwenye
Kwani kuna lini walikuwa? Kwani ni lini walikuwa?
hebu nisikilize, unapokuja kwenye swala la Grammy ni swala la kitaifa. Ya, ndio maana nimesema tusikitike wote.
Tuanze kwanza kuhusiana na umuhimu wa mwanamuziki kuhama eneo ambayo amekulia na kwenda eneo jingine kwa lengo la yeye kujiendeleza kimziki. Huyu hapa.
Siamini kama kuna umuhimu wa msanii yeyote kwamba anaweza kahama eneo fulani and then akaenda kukaa sehemu fulani kwamba ndo anaweza akafanya vizuri zaidi kimziki. Mimi ninachokiamini ni kwamba kinacho ambacho labda nizungumzie upande wangu mimi kwamba ninachokiamini ni kwamba msanii ana uwezo wa kubadilisha mazingira kwa ajili ya kujifunza vitu fulani ambavyo vinaweza vikamsaidia kimziki zaidi au mawazo makubwa zaidi kutokana na kubadilisha mazingira. Maana ukiwa eneo moja it means huwezi kubadilisha mazingira, huwezi kubadilisha mawazo fulani. Kwa hiyo mfano kama mimi nipo Dodoma, nipo Dar es Salaam, nipo Mwanza, ina maana kwamba kuna watu ambao nakutana nao, watu tofauti tofauti, wasanii tofauti. Ni tofauti na vile ambavyo ningekuwa Ngara mjini, ina maana kwamba kuna watu ambao ningekuwa sikutani nao, hatubadilishani nao mawazo mbalimbali. Ngoma yangu ya mwisho kuachia ni Kama Tulivyo. Kama Tulivyo ni wimbo wa bata tu, tuseme ni wimbo wa bata, wimbo wa vibe, ni wimbo ambao ni wimbo wa kuchangamsha, ni wimbo wa vibe. Hali ya ukimya tunaweza kusema ni kwamba kutokana na haya majanga ambayo yalitokea, hizi vurugu zilizotokea kwenye uchaguzi, nafikiri zimetupelekea wasanii kuwa kimya, kutokuachia project tulizonazo kutokana na baadhi ya watu au baadhi ya mashabiki zetu ni kwamba wapo kwenye majonzi mbalimbali na nini, ambao waliathirika na vurugu hizi ambazo ziliweza kutokea, ambazo wote tumeweza kuziona. Kwa hiyo hata kama ukiachia project mpya, namna kwamba haiwezi kupokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu watu wapo katika mawazo, yani wako katika situation ambayo si situation ya feeling ya kimziki sana. Labda uachie wimbo ambao utakuwa ni wimbo wa kuzungumzia matukio ambayo yaliweza kutokea hapo. Sawa. Fursa zipo, ina maana kwamba mpaka sasa hizi kuna wasanii wamefanya nyimbo, mfano kuna wasanii wamefanya nyimbo za maombolezo, za vifo na nini. Hiyo pia ni fursa, lakini upande wangu mimi sijafanya wimbo wote wa maombolezo.
Okay.
Ya, inawezekana kwa sababu ninachokiamini kwenye muziki ni juhudi. Wakitia juhudi na nia wanaweza kafika mbali, kwa sababu ukifanya wimbo au ukifanya muziki, na maana kinachofuata ni support. Support Ngara ipo kubwa sana, mashabiki wapo, radio ya nyumbani Radio Kwizera ni support moja kubwa kubwa sana. Kwa hiyo kama wakiongeza juhudi na kufanya mziki mzuri wa kuendana na soko. Unajua sasa hizi tunaangalia nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Tunaangalia soko, yani tunaangalia nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye tasnia ya kizazi cha wanasema watoto wa 2000. Kwa hiyo naona kwamba ukifanya wimbo ambao ni wimbo wa kuendana na vijana wa sasa, ni lazima utafanya vizuri hata kama utakuwa uko Ngara. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata wasanii waliopo Ngara wanaweza kafanya wimbo na wimbo wao ukaenda mbali sana kama watafanya wimbo mzuri, lakini wakitia juhudi na wakafanya ngoma ambayo ni ngoma nzuri sana, kwa sababu support zipo, mashabiki wapo na pia radio ipo.
Hivi karibuni kwenye tuzo za Grammy, moja ya wasanii ambao walikuwa nyimbo zao zimeingizwa baada ya mchujo kupita, hakuna msanii hata mmoja ambaye amepita kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy. Unafikiri hii inatoa taswira gani kwa muziki wa Tanzania?
Hii inatoa taswira kwamba wasanii tunatakiwa tujitathmini, lakini pia inatupa chachu ya wasanii kujitathmini na kujua kwamba kumbe bado tuna, kwa sababu nchi kubwa kama Tanzania, Afrika Mashariki, Tanzania ni the best, ni nchi ambayo ina wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri. Yaani Kenya, Rwanda, Uganda, ukiwatoa wote Tanzania sisi ndo tunashika namba moja kwenye mziki kwa Afrika Mashariki. So inakuwa ni aibu au ni ajabu sana kuona kwamba tuzo za Grammy hakuna msanii ambaye ametokea Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa kujitathmini sisi wasanii na kujua kwamba kumbe bado kuna kitu ambacho tunahitaji kuongeza juhudi na kupambana sana, japo kuna wasanii wakubwa sana.